Ilikuwa ni ndefu sana, lakini hatimaye tumetua katika jiji la Arusha. Lengo na madhumuni la kikosi kazi cha Sinema Zetu International Film Festival ni kuweza kukusanya kazi yako ewe mtayarishaji wa filamu pamoja na tamthilia katika jiji hili.
Tumeanza safari Dar es Salaam, tumeelekea Morogoro, Morogoro tumeenda Tanga, Tanga sasa tuko Arusha. Kote huku tumekuwa tukikutana na wazalishaji wa kazi za filamu. Kimsingi tu ni kwamba tukilinganisha mwaka jana na mwaka huu kidogo kuna tofauti. Tofauti ni ipi? Mwaka jana kimsingi ni kwamba watu walikuwa ndio wanalisikia ama wanalifahamu tamasha kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Morogoro tumekutana na wazalishaji, kimsingi tumepata kazi zao na tumeweza kuondoka nazo tayari wakisajiliwa kutoka kwenye taasisi zetu za serikali, Bodi ya Filamu na COSOTA, na sisi wenyewe tukiwa na kitengo chetu cha sheria pamoja na kitengo chetu cha utaalamu kwa ajili ya kuangalia quality ya urushaji. Tumefanya kazi hiyo Morogoro vizuri. Tumeondoka tumeingia Tanga, hali kadhalika Tanga wametupokea kina mzee Bauji ambao ndio walikuwa mawakala kwa ajili ya kuwashajihisha wasanii kuleta kazi. Baada ya pale tumekusanya nao kazi kama kawaida, tumekuja Arusha. Arusha ni tofauti sana na Morogoro, ni tofauti sana na Tanga. Kwa nini? Kwa sababu kidogo wazalishaji wa Arusha mwitikio ni mkubwa kidogo kulinganisha na sehemu mbili ambazo tumepita. Kwa hiyo kwa muhtasari naweza kusema ni kwamba Arusha wako vizuri, Arusha wameitikia vizuri katika kuleta kazi zao.
Kilichonileta ni kuwakilisha moja ya kazi ambayo nimefanya ya makala, ili nami niwe mmoja wa washiriki katika SZIFF mwaka huu 2018-19. Na changamoto kubwa katika makala ni katika research. Ukiwa unafanya makala, lazima kila wakati lazima story yako ibalance. Sometimes unaweza ukataka kutafuta fact fulani ili kubalance story yako, ikawa changamoto sana kutokana na ule upande ambao unataka ili uweze kwa balance ile makala, ikawa ni ngumu kukupa ushirikiano. Mimi naona hiyo ndo changamoto kubwa sana katika makala, lakini vingine tunaendelea kujifunza na kufanya.
Kazi ambazo nimeleta ni kazi tatu. Kuna moja ambayo inaitwa Glory to God. Ni filamu ambayo inazungumzia maisha halisi ya ndugu ambao kidogo wamepotoka, wameenda katika masuala ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kufanya mambo ambayo ni maovu na nini. Nafikiri filamu hii ukiangalia itakufurahisha, inaitwa Glory to God. Imekuja kivingine sana. Filamu ya pili ni filamu ambayo yenyewe ni short film ambayo inaitwa Back to Monduli. Ni filamu ambayo inazungumzia ukeketaji kwa ufupi. Nimejaribu kuweza kuangalia jinsi gani jamii inavyokuwa inapotoka na kuirudisha katika njia nzuri, kuacha kabisa vitendo vya ukeketaji hasa kwa jamii hizi za Kimasai. Hiyo inaitwa Back to Monduli. Yeah, filamu nyingine inaitwa Freemason. Hii Freemason bana inazungumzia maisha ya kitajiri, maisha ya kula raha. Huko Arusha watu wanakula raha vibaya. Kijana anaweza akapata milioni 10 na akala milioni 7, akabaki na milioni 3. Ndio anaanza kukumbuka kwamba da, hii hela ambayo nimetumia kwa kasi ya hatari. Kwa hiyo Freemason ni filamu nzuri. Nafikiri utakapoiangalia wewe mwenyewe lazima utaipa kura na utaifanya iwe filamu nzuri na filamu bora kabisa kuangaliwa kwa kipindi hichi cha mwaka 2018-19. Kwa hiyo ziko filamu tatu kali.
Hii ni mara yangu ya pili kushiriki katika tamasha hili la Sinema Zetu International Film Festival. Season 1 tulishiriki na mambo pia yalikuwa ni mazuri kwa sababu tulivuka zile hatua 10 bora. Kwa hiyo tumeona hii ni hatua ya pili, tunaweza tukaboresha kazi zaidi. Kwa hiyo tumeona tushiriki tena kwa mara nyingine katika season 2 ya Sinema Zetu International Film Festival ya Azam TV. Kwa hiyo kilichonileta leo hapa ni kusubmit kazi ambayo nimeifanya katika mwaka huu wa 2018.
Azam TV kuanzisha hizi kama sinema zetu ni jambo zuri, kwa sababu kwanza inafanya vijana waache kukaa mitaani na inawafanya vijana wawe creative, kufikiria kazi ya kufanya, wawe wabunifu, watunge filamu yao, wapeleke kwenye mashindano. Kwa hiyo watu wanakuwa wako busy kuliko kukaa kupiga soga mitaani. Ina Saidia vijana wengi kuacha kulalamika kwamba kazi hakuna, na wakijitahidi kuwa creative wakatengeneza kitu ambayo inakubalika, ni ajira. Ni ajira ambayo itakayofanya wao wenyewe waweze kupata kipato chao cha kujitegemea, ambao ni self employment, na si kulalamika kwamba mtu hajapewa kazi. Hii tayari yenyewe ni kazi tosha, na pia inawafanya watu wawe busy na inakuza kipaji cha mtu, sababu mpaka ushinde ina maana uje na kitu ambacho kimecompete zingine zote. Wito wangu kwa watayarishaji wa filamu ya mkoa wa Arusha, wajitahidi kuangalia wengine wanavyofanya na kuangalia mazingira yetu, kwamba tunatengeneza kitu katika level zote. Wawepo watakaotengeneza filamu za vijijini na zinazokuwepo za rural urban, maisha ya vijijini na mjini, na zinazokuwepo zile ambazo ni nzuri kwa level ya watu wa juu, kwa sababu watu watazamaji wanatofautiana, na watazamaji wanatofautiana kutokana na level ya education waliokuwa nayo, mitazamo, falsafa walizokuwa nazo vichwani, idea walizokuwa nazo, kitu gani ni kizuri, kitu gani ni kibaya. Mimi mfano nakumbuka marehemu babangu alikuwa ananiambia akiangalia hizi filamu za vijijini watu wanavyoact ile kienyeji yenyeji, alikuwa anasema kwa nini hawa hawawezi kuact kama wanavyoact wenzetu katika maisha ya uhalisia? Yaani kuna rumu, kuna manyumba, watu wanakula, watu wanakunywa vinywaji, wanaongea, wanatembea, wanaendesha gari, yaani iwe katika real life experience. Halafu kisha waact ile itashika audience wengi ambao waliosoma wakati na wa chini. Lakini ukirekodi ya watu wa level ya chini tu, ina maana utakamata audience ya watu wa chini ambao watu wa juu wanaweza wakawa ignore wakasema, ah, hiyo picha sio nzuri.
Wadau ambao wameshikilia kazi wasidharau hii fursa. Festival nyingine unatuma online, unalipia gharama ya kutuma online huku, wakati mwingine hata majibu hupati kwamba hata kazi yako kwamba imepokelewa, lakini yule mtu amekufuata kabisa mpaka nyumbani, yani usiposhiriki basi utakuwa una matatizo.
Hili shindano la Sinema Zetu International Film Festival nafikiri ndilo jukwaa haswa ambalo sasa litaboresha hizi kazi za filamu za Kitanzania ambazo sasa zitaenda kwenye level za kimataifa, na ili hata soko la filamu sasa zitakuwa. Manake kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna matamasha ya kushindanisha, aidha ya kushindanisha story writer, kushindanisha director, kushindanisha actors, actress. Kwa hiyo sasa hivi tunapata jukwaa ambalo watengenezaji wa filamu wa Tanzania, Dar es Salaam na mikoa mingine yote ya Tanzania wataweza kushindana. Kwa hiyo kutakuwa kuna ubora, kwa sababu sasa watu watajifunza, watafanya kazi kwa bidii. Lakini sio hicho tu, Sinema Zetu International Film Festival wanatoa tuzo ambazo ukipata pia zile zinakupandisha grade. Kwa hiyo hata filamu yako inapata grade na kuwa na ubora.
Festival ni moja ya kitu ambacho inapandisha hadhi ya kazi iliyofanyika, kazi ya kisanii. Swala la pili ni kuingiza kwenye soko, ifanye vizuri na iuzwe. Na swala la tatu ni kuiachia kwenye mitandao mbalimbali ili watu waione na waone kazi yako na waweze kudhamini ile kazi ya sanaa. Kwa hiyo katika uelewa huo, sio tu Arusha, hata mikoa mingine bado hatuna ile nguvu ya kupeleka kazi zetu kwenye festival. Hasa hii festival ya sinema zetu, kwa sababu ni ya kipekee kabisa. Nikiwa namaanisha ni festival kupitia luninga. Festival zingine zinakuwa ni mahali mnaenda kwenye kama festival zingine zinapelekwa kwenye makumbi mbalimbali, lakini hii ni festival kupitia luninga. Kwa hiyo ni ya tofauti kabisa na ilikuwa ni mara ya kwanza. Lakini kwa sasa hivi nafikiri uelewa unaanza kukua na watu watapata uelewa mkubwa na kutakuwa na ushindani mkubwa sana kwa jinsi miaka inavyozidi kwenda.
Arusha ndio kitovu cha utalii pale tunapoizungumzia Tanzania, Geneva ya Afrika. Nipo Masai Market ndani ya Snake Park Arusha, na hapa nipo kwenye upande wa maduka ya akina mama. Tunapozungumzia utalii, si wanyama tu, hata mavazi pia ni utalii, pamoja na marembo na vipodozi vya wakina mama. Hapa tutakutana na Mama Neema, tutaweza kuzungumza naye mengi kuhusiana na utalii wa ndani, lakini haswa na mavazi ya Kimasai.
Maasai Market Women Group ni kikundi cha wakina mama ambao tunashughulika na mambo ya shanga, utamaduni wa Kimasai na vitu vidogo vidogo tunatengeneza wenyewe, tunaviuza. Maasai Market Women Group inapatikana Meserani Monduli, ambaye sisi tupo ndani ya Snake Park Meserani. Tunashughulika na mambo ya utamaduni kama vile kuuza shanga, vinyago na vitu vidogo vidogo tunashona wenyewe, tunajitahidi wenyewe kwa kina mama. Wateja wetu walio tunawapata hapa ni wa ndani na wa nje. Zaidi ni wa ndani ndio tunawapata zaidi kufanyia nao biashara. Wazungu ni wachache kidogo.
Kisikia utalii wa ndani ndio huu.
Tunawakaribisha wale wageni kutoka mikoa mbalimbali, wakifika mkoa wa Arusha, wafika hapa Meserani Snake Park, tuna ngamia, tuna nyoka. Kwa hiyo kuna maonyesho kibao. Ngamia ni mnyama mkubwa mrefu inayefugwa na binadamu. Alafu nadhani kidogo akili yake iko juu kuliko wengine, kwa sababu ngamia unamshawishi akae chini anakaa. Nadhani ng'ombe tunafuga, lakini ukimwambia ng'ombe akae chini hakai. Ngamia ni mpole kwa sababu ana nguvu zaidi, unaweza ukabebea maji, unaweza ukabebea watu kama mnapoona. Kwa hiyo nadhani kidogo elimu yake ni nzuri.
Ataning'ata, mtoe Masai. Masai mtoe. Masai.
Hapa kuna mamba mdogo anaweza kupatikana tu kwenye mito ya kawaida, naweza kusema nchi nzima kwa Tanzania.
Kwa hiyo hawa ndio wale mamba ambao tumezoea kuwaona sehemu tofauti tofauti.
Ndo mamba ambao wapo sehemu.
Kiukweli leo nimeenjoy sana, nimefurahi sana baada ya kufika hapa Snake Park. Ama kwa hakika huu ni utalii wa ndani. Nimeweza kupanda ngamia, nimekutana na wamama wajasiriamali ambao wanatengeneza vitu kwa mikono na nikaweza kuvalishwa mavazi ya Kimasai. Nikajisikia furaha sana, lakini pia nikaweza kuingia ndani na kuona nyoka na pia nikapata fursa ya kuweza kumshika nyoka. Kiukweli wazungu wanasema I was so excited. Ewe mtayarishaji wa filamu, tumia sehemu kama hizi ili kuweza kufanya filamu zetu na tamthilia zetu za Kitanzania ziwe zina muonekano tofauti kwa mandhari ya utofauti zaidi. Haya ni machache tu, lakini mengi zaidi nitakujulisha, kwani bado nipo ndani ya jiji la Arusha.
Team Sinema Zetu tunakutana na wajasiriamali hapa Arusha ili kujua kipi kinambeba mwenziwe kati ya filamu na utalii, bila kusahau kazi za mikono.
Filamu na utalii, kuna sababu kubwa sana ya vitu hivi kuwa pamoja, kwa sababu utalii pamoja na kuwa ni vivutio vya ndani ya nchi kwa wageni na wenyeji, sio hivyo tu, bali pia filamu ili iwe bora na iwe nzuri, lazima iweze kupata picha nzuri, picha ambayo ina vivutio vizuri. Hatuwezi kupata vivutio vizuri hivyo bila kutumia utalii wa ndani. Kutengeneza filamu za makabila au tamaduni mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania kunaitangaza utalii wa ndani kwa kiasi kikubwa sana. Tukichukulia mfano mkoa wa Arusha, tuna makabila, kuna Wahadzabe, kuna Wanyaturu, kuna Wanyiramba, kuna Wamang'ati, kuna Wamasai, lakini pia vile vile kuna watu wanajiita Waarusha ingawaje wanashabihiana na Wamasai. Tukitumia filamu zetu kupitia tamaduni na makabila hayo, moja kwa moja itapelekea kuwavalisha mavazi ya kiasili ambayo ni asilimia kubwa kabisa ya utalii, na tutautangaza kwa sababu unapofanya filamu haiangaliwi sehemu moja, inaangaliwa sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi.
Msanii wa filamu anaweza akaitangaza kwa kuichukua hii sanaa, let's say wakati anashoot ile script yake, anaweza akaiweka kama pambo, kama picha zingine ambazo zinakuwa ndani ya nyumba. So iwe sebuleni, jikoni, wapi anaweza akaiweka hapo. So filamu yake natumaini itaonwa na watu wengi. So wengine wakiona wanaweza wakavutiwa hivyo, iwe ndani ama nje, mtu yoyote atakayeiona hiyo movie.
Kazi yoyote ya sanaa ni muhimu sana katika taifa, kwa sababu tumeona mataifa mengine wakitangaza rasilimali zao kupitia sanaa ya uigizaji. Sasa Tanzania tuko nyuma kidogo.
Tungeliweza kufanikiwa kutumia hiyo sanaa kutangaza madini yetu, kutangaza rasilimali zetu zilizoko katika taifa hili, kwa sababu tunavyo vitu vingi ambavyo ni vya kipekee kabisa. Hususan ukiangalia hii Tanzanite inapatikana Tanzania tu pekee katika nchi zote duniani. Sasa ndugu zetu wa sanaa wakiweza kuitangaza Tanzanite vizuri, tutapata soko kubwa na itajulikana kimataifa kuwa Tanzanite ni mali ya Watanzania. Hapo nyuma ilikuwa inajulikana ni mali ya Kenya na South Africa, kwa sababu kuna msimu South Africa waliwahi kupewa tuzo kupitia Tanzanite, tuzo ya ndege. India wamewahi kupewa tuzo ya ndege. Kenya wamewahi pia kuzawadiwa ndege kwa sababu ya biashara hii ya Tanzanite. Lakini mahali ambapo Tanzanite inapatikana hatujawahi kupata tuzo yoyote. Kwa hiyo mkitusaidia nyie kama wasanii mkaitangaza biashara yetu hii ya Tanzanite ikajulikana kuwa inapatikana Tanzania, tutakuwa tumepiga hatua na taifa letu litapata mapato makubwa zaidi.
Sanaa ya filamu na uigizaji ni kitu ambacho kiko mbele sana kuweza kutangaza madini yetu ya Tanzanite na utalii wetu wa Tanzania, kwani ubora wa filamu ambazo Azam TV wamekuwa wakizitangaza kwamba zimeshinda tuzo hizi, basi zinaweza zikaenda mbele kwamba hii tuzo paka imeshinda kwenye tamasha la filamu la Azam, basi ni tuzo ambayo inaweza ikatumika dunia nzima kupitia basi filamu hiyo. Ndani ya filamu hiyo unaweza kuwa tuna madini ya Tanzanite. Hawa wasanii vile vile wanaweza wakatumia uhalisia wa wauza madini kama mnavyoona hapa kutengeneza kitu ambacho kinaweza kutangaza nchi yetu Tanzania kwa kupitia filamu.
Na huu ndio upekee wa tuzo hizi za sinema zetu. Tuzo zinakupa nafasi ya kujua mambo mbalimbali. Wengine wanaamini matokeo yatakuwa makubwa endapo tasnia ya filamu na utalii vitaungana.
Mimi kwa maoni yangu, sanaa ya filamu na sanaa tunayofanya sisi ya uchongaji na utalii viungane. Kwa sababu gani? Vikiungana kuna impact kubwa sana ambazo tutapata. Kwanza, soko letu litatumika katika location zao, kwa sababu filamu zetu zinavyoenda zinatakiwa zionekane uhalisia wetu wa Tanzania. Na uhalisia wetu wa Tanzania na tamaduni zetu, hata biashara tunayofanya sisi inaendana na tamaduni zetu. Kwa hiyo itaongeza soko lao la filamu. Wageni wanataka kuona kitu ambacho kitaonyesha uhalisia wetu, kwamba hii filamu inaonyesha Afrika. Afrika kuna nini? Kwa hiyo bidhaa ambazo vitu vinavyopatikana Afrika ni pamoja na sisi bidhaa zetu. Kwa hiyo itasaidia kuongeza soko la filamu na soko letu pia kujitangaza kupitia filamu hizo, na utalii pia kwa ujumla.
Tunafanya jitihada kubwa sana kuweza kufanya filamu na utalii kuwa pamoja au kurekodi katika maeneo ya utalii, ingawaje watunzi wengi au maproducer wengi wanakimbilia sehemu ambazo ni sehemu za mijini kwenye maklabu, kwa sababu asilimia kubwa ya filamu zimetawaliwa na mapenzi. Tubadilike sasa. Mimi kama kiongozi nitoe wito, tubadilike, tutoke kwenye masuala ya mapenzi. Hata tukifanya kazi zinazohusiana na madawa ya kulevya, tukifanya kazi zinazohusiana na masuala ya utalii, tukifanya kazi zinazohusiana na masuala labda ya taka, mazingira, itavutia zaidi kuliko kubezi moja kwa moja kwenye masuala ya hadithi za mapenzi.
Mimi nachoambia watu wabadilike. Unajua dunia sasa hivi ilipo inahitaji vitu ambavyo viko natural, vinavyoeleweka alichokifanya mtu. Let's say ukichukua picha ambayo imeprintiwa tu labda sura ya Lil Wayne ukaiweka ndani ya nyumba yako, sidhani kama ina maana isikiwa kama Mtanzania. Mimi nahisi ukichukua kitu ambacho kachora mtu kinachoeleweka, kinaelezea historia ya nchi yako, let's say mlima Kilimanjaro, kinaelezea historia za Masai, unajua wanyama, so nahisi kitakuwa kinakuletea kitu tofauti ndani ya nyumba yako.
Hofu iko wapi? Pengine kutothubutu ndipo wanapopoteza fursa hata kama milango ipo wazi. Mtayarishaji wa filamu na maigizo, kwa nini usithubutu?
Nawaambia jamani, waje watembee, kuna vitu vizuri huku vya kuvaa, hata vya wakati wanafanya mambo yao ya sinema zao, kuna mavazi ya kuvaa kama tunayoshona yanawafaa sana katika kutangaza utalii wetu. Tunaomba sana waje wanunue. Vitu ni vingi vya kwa ajili ya utamaduni zetu. Kwangu mimi nitawapa kwa bei ambayo ni ya jumla, wala sio bei ya ghali, na wasiogope wakisema huku vitu ni vya ghali. Vitu vya ghali ni bei ni ya kawaida tu.
Nawaambia waje, tuko tayari, tutawapokea tena, tutawapa ushirikiano, waje wafanye kazi zao hapa ili watutangaze.
Mimi nawapokea kwa mikono miwili na nawakaribisha. Hata leo wakija sichaji kitu chochote, kwa sababu wananisapoti na mimi nawasapoti. Kwa hiyo lazima mtu atauliza, je, hiki kitu nimeona kwenye filamu hii kinapatikana wapi?
Kwa hapo pia inakuwa ni njia moja mimi ya kujitangaza kutoka sehemu nyingine tunaanza. Mimi nilipo nahitaji nifike juu. Watu wataona bidhaa zile, mtu atavutika, jamani nimependa, behind the scene itaonyesha wapi nilipo. Kwa hiyo watanifikia hapa wateja. Ili upate lazima uliwe. Kwa mimi naanza kwanza kwa kujitangaza. Baadaye au mambo ndo yanakuja, lakini kwa stage yetu sisi tulipo lazima tupate watu wa kutupromote, wa kututangaza. Kwa hiyo kama wana filamu wakija hapa inatusaidia pia sisi kutangaza soko letu na kukua kiuchumi pia.
Tuna njia nyingi ambazo tunaweza kushirikiana na hao wasanii ili waweze kuitangaza Tanzanite. Tunazo viwanda hapa vya kukata Tanzanite. Tunaweza kwenye filamu zao wakapita kwenye vile viwanda vyetu wakaona jinsi Tanzanite inavyokatwa, wakaiadvertise kupitia filamu zao. Pia hata uvaaji wao wanaweza wakavaa mikufu ya Tanzanite kuitangaza Tanzanite. Wanaweza wakavaa pete kuitangaza Tanzanite.
Tuko tayari kuwapokea na kuwapa vibali kutengeneza filamu ambazo zitaendana na uhalisia wa jiji la Arusha. Kwa mfano, tunaweza tukawasiliana na uongozi wa chama cha wauza madini, tukaja tukawaleta waigizaji wakafanya maigizo yao kwa uhalisia wa kutumia madini yetu ya Tanzanite. Tunaweza tukawaleta hawa watu wanaoigiza filamu wakaja wakaigiza kwenye mnara wetu wa Azimio la Arusha pale, wakapata historia ya Azimio la Arusha kwamba Mwalimu Nyerere baada ya mnara ule kujengwa, basi ndio Azimio la Arusha likazinduliwa pale. Tutawapa kibali bure. Wanaweza wakaenda kwenye mbuga zetu za wanyama zilizoko hapa, wakatengeneza filamu kwa uhalisia halisi wa mbuga zetu za wanyama zilizoko hapa. Vile vile wanaweza wakaigiza jinsi ambavyo watalii wanavyoingia kwa wingi katika jiji letu la Arusha. Tutawapa vibali na wataigiza bure ili kupeleka kuutangaza utalii kwa kupitia tamasha hili la Azam Film Festival.
Wanasema mjumbe hauawi, na mimi nitabaki kuwa mjumbe tu. Kamati ya tuzo za sinema zetu, pokeeni salamu kutoka Arusha.
Ishauri Azam TV, tuzo miaka yote inatolewa ya gold. Safari hii wabadilishe, watoe tuzo ya Tanzanite ili kuweza kutangaza Tanzanite, kwa sababu Tanzanite ni madini ya kipekee kabisa. Yaani ukitafuta dunia nzima huwezi kuyapata zaidi ya Tanzania.
Bado tupo katika jiji la Arusha. Nimejaribu kukutembeza kwa uchache tu ili uweze kuona thamani na vivutio ambavyo tuko navyo na utajiri tuliokuwa nao wa Tanzania katika masuala mazima ya utalii. Na hii ni nafasi kubwa sana kwako ewe mtayarishaji wa filamu na tamthilia kuweza kuona maeneo ambayo unaweza ukayatumia na kuifanya filamu yako ama tamthilia yako ikawa ina muonekano tofauti kabisa na zile ambazo tumezoea kuziona, tunaziita za ndani ya boksi. Tutoke huko na tuweze kuzisogeza filamu zetu kimataifa kama jinsi ambavyo tuzo hizi za Sinema Zetu International Film Festival zinavyokusogeza ewe mtayarishaji wa filamu katika nyanja za kimataifa.
Sinema Zetu International.
Oh man.
Ndo nimekata kabisa moto. Nimeshafika na nyumbani.
Vipi?
Haya. Film
Dituzo ya sinema zetu 2019, lugha imo, tamasha limo.
Nkutuk nabo o supukuu nabo. Ajo ashe naleng.